Afrika, hello Tanzania, hello na jamii. Ikiwa leo ni siku nyingine tena nikukaribisha katika kipindi safi, kipindi cha Tuangaze na Watoto. Moja kati ya kipindi pekee kabisa ambacho kitakuwa kinazungumzia masuala mbalimbali ya watoto, ikiwa ni kimwili, kiafya, kiakili, lakini pia bila kusahau maendeleo na ukuaji wa mtoto. Lakini pia tunaweza kuzungumzia haki pamoja na wajibu wa mtoto. Bwana, kwa siku hii hapa leo nimetembelea kitaa hapa na nipo na moja kati ya products ya Amani Arts Group, watoto wana shine kinoma yani. Kumbuka utakuwa nami Avelina Eugene Boss Lady wako mwanzo mpaka mwisho katika kipindi safi, kipindi cha Tuangaze na Watoto. Watoto mambo?
Poa.
Zima za nyumbani?
Zima. Nzuri.
Ehe, kama unavyowasikia wana sauti bashasha, wana hamu ya kuweza kukujuza na kukudokezea mambo mengi kuhusiana na mada ya leo inayosema ukatili dhidi ya watoto. Langu jina ni Avelina Eugene, mwanzo mpaka tamata. Haya, nipo na Suzi, Lea pamoja na Rahel hapa, na mada inasema kwamba ukatili dhidi ya watoto. Kwanza kabla ya hapo nikujuze tu mtazamaji, naona una maswali fulani hivi, unajiuliza kwamba mtoto ni mtu gani, lakini pia unajiuliza kuhusiana na swala la ukatili ni nini. Nikujuze tu kwamba mtoto ni mtu yoyote yule ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. It means that kuanzia miaka 17 kushuka chini tunamuita mtoto, si ndivyo eh?
Ndio.
Lakini pia ukatili ni matumizi ya makusudi ya nguvu au vitisho anayofanyiwa mtu au mtoto, ambavyo anaweza kafanyiwa na kikundi au mtu binafsi na kumsababishia madhara ya kimwili, kiakili na hivyo kuathiri maendeleo na ukuaji wake. Langu jina ni Avelina Eugene, Boss Lady wako mwanzo mpaka tamati katika kipindi safi cha Tuangaze na Watoto. Watoto, mada yetu inasema kwamba ukatili dhidi ya watoto, na mimi nimepata bahati ya kukaa na nyinyi watoto. Sasa nataka tupige story, nataka mniambie mambo mengi yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto. Mtazamaji pia naye anao hamu ya kufahamu huo ukatili upoje upoje, anataka ajue je kama kuna aina, chanzo nini. Mpo tayari?
Ndio.
Wow, nafurahi sana kusikia hivyo. Na mada inawahusu nyie, si ndio? Ukatili dhidi ya watoto, na tumeweza kumwambia, tumemjua mtoto ni nani, tumeweza kutambua maana ya ukatili. Sasa mimi nataka mniambie aina za ukatili. Kwangu mimi ninavyojua kuna aina tano, si ndio? Ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, ukatili wa kingono, ukatili wa kumpuuza pamoja na unyonyaji wa mtoto. Sasa nianze na nani hapa? Fulani hapa naona uko charming sana. Nataka uniambie wewe kati ya hizo aina, nataka uniambie aina moja wapo ya ukatili.
Mimi naelezea kumpuuza. Kumpuuza ni ile hali, yaani mtoto anakuja na shida, anakuja anamuelezea mzazi wake, mzazi wake amfuatilia, anamtukana, anampiga, anamfukuza, ndivyo.
Hey, hapo umezungumzia aina ya ukatili wa kumpuuza.
Ndio.
Hey, tumeweza kumsikia mwenzetu hapa akizungumzia ukatili wa kumpuuza. Na mtaka Suzi sasa. Suzi mama la mama, nataka nawe uniambie aina nyingine ya ukatili. Nataka uniambie mimi pamoja na mtazamaji na aina nyingine ipi ya ukatili.
Unyonyaji wa mtoto. Unyonyaji wa mtoto ni kama yani vile mzazi amemkabidhi mtoto wake kwenda kufanya kazi. Kinayo hasa anakuwa na yani anapewa kazi ngumu, yani akiwa anafanya kazi halipwi. Ndio ninavyoelewa mimi.
Hiyo ni unyonyaji wa mtoto. Namtaka huyu mwenye redi hapa, ametuvalia redi leo. Nataka sasa tuambie, tuweze kumsikia Suzi pamoja na huyu hapa akitueleza aina hizo hapo mbili. Sana mimi nataka na ututafutie aina nyingine ya ukatili utuambie. Unaitwa nani?
Naitwa Raheli Joseph.
Anaitwa Raheli Joseph. Raheli, mimi ningependa uniambie kuna aina ngapi za ukatili, au kati ya hizo aina ni aina ipi ya ukatili ambao wewe unaifahamu?
Mimi naifahamu aina ya ukatili wa kimwili. Aina ya ukatili wa kimwili yani ni kitendo, yani mtoto anachofanyiwa kama vile kupigwa, kuchomwa na kuchuna vitu vya ncha kali.
Huo ni ukatili wa kimwili. Na kuuliza swali fulani hivi la kizushi, wewe ulishawahi kufanyiwa ukatili wa kimwili?
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Haunifichi?
Ndio.
Mtazamaji, pia kuna ukatili wa kingono pamoja na ukatili wa kihisia, ambapo ukatili wa kihisia unaingiliana sana na ukatili wa Kumpuuza, si ndio?
Ndio.
Ya, kwenye ukatili wa kingono nowadays kuna watu ambao huwa wanawachukua watoto na kuweza kuwafanyisha biashara za kingono, swala ambalo si sahihi. Kwa serikali pamoja na wadau inapaswa tuliangalia hili swala, lakini mimi pamoja na watoto tumelianzia hili hapa swala kwa kuweza kuangaza na wewe katika kipindi safi cha Tuangaze na Watoto. Langu jina ni Boss Lady Avelina Eugene, mwanzo mpaka tamati. Nipo na products ya Amani Arts Group kama unavyoona hapa hivyo wameshine, na bado tuendelea kuangaza katika kipindi safi cha Tuangaze na Watoto. Langu jina ni Avelina Eugene, mwanzo mpaka tamati. Tunaendelea kuangaza, si ndio eh?
Ndio.
Mpo tayari? Ehe, sasa mimi nataka mnieleze pamoja na mtazamaji pale anataka kujua ni vyanzo vipi au sababu zipi zinazopelekea ukatili kwa watoto. Nianze na yupi hapa ambaye yupo tayari? Huyu hapa, naomba uniambie.
Mimi nazungumzia umaskini. Unakuta hata ni ile hali, yani ndani hamna chochote. Ndani kuna 200, mzazi kata 200 akununua nini nyanya. Mtoto katika ile hali ya njaa anafika anachukua ile 200 anaenda kununua hata pipi. Mzazi anakuta haipo, anakuja anampiga kwa ajili ile hali njaa naye kapitia tu, mzazi anakuja anamfokea na kumpiga, ndio ninavyojua.
Jamani, jamani, tumlaumu nani hapa yani eh? Kati ya mzazi au mtoto, ni yupi mwenye makosa?
Mama.
Mama? He? Are you sure?
Ndio.
Yaani inakuwaje awe mama na kati mtoto amechukua hela pasipo ruhusa? Yaani inakuwaje?
Kwa maana mtoto anakuwa na njaa, mama amekaa tu.
Kwa hiyo yaani unataka kuniambia kwamba mtoto anaruhusiwa kuchukua hela, yaani kama ana njaa anaruhusiwa kuchukua hela ndani kisa yeye ana njaa bila ruhusa ya mzazi?
Hapana, acha washauri watu wenzangu, kama kuna hela ndani hamna kuchukua mpaka ruksa ya mzazi wako, akikunyima basi.
Hapo sawa. He, mmeweza kuniambia vyanzo. Huyu hapa tumeweza kumsikia. Sasa nataka kumsikia mwenye lady hapa. Naomba uniambie chanzo kingine ambacho kinapelekea ukatili kwa watoto.
Migogoro ya kifamilia.
Ehe.
Anakuta ni baba na mama hawaelewani ndani, wanapigana. Anakuta baba ameenda kulewa, akamkuta mama anaenda kumpiga, yani anamnyanyasa anavyotaka yeye. Wanakuwa hawaelewani.
Kwa migogoro inaweza kapelekea mtoto kufanyiwa ukatili. Yaani hapo sijaelewa elewa, yaani kwamba mfano mama ana hasira eh?
Ndio.
Ehe, sasa labda amechanganywa na baba, baba mlevi nini ndani. Alafu mtoto anaenda anamwambia kitu, mama ngoja nikuonyeshe zile hasira.
Ndio. Ndio.
Oh, hapo nimekupata na naamini pia mtazamaji atakuwa amekupata. Sasa nataka nimsikie Suzana. Ehe, nataka uniambie sasa wewe chanzo kingine kinachopelekea ukatili kwa watoto.
Ni kama vile ni mama kumpiga mtoto. Yaani ni kama vile mama mtoto amekuja kumwambia mama kitu. Mama yake tu amefika tu akachukua marungu akaanza kumpiga mtoto, kimfano akampiga akamvunja mkono au mguu.
Msababishia majeraha. Yaani hapo nataka chanzo fulani hivi, yani hiyo tunaiwekaje? Yani tunaiwekaje, inaingia wapi kwenye migogoro ndani ya familia?
Ndio.
Aho, hapo nimekuelewa. Lakini tu nikujuza kwamba mtazamaji, moja kati ya vyanzo vingine ni kwamba jamii kutokuwa tayari kuripoti kuhusiana na matukio ya ukatili kwa watoto, si ndio eh? Ehe, mbona hamjazungumzia? Lakini pia kuna swala lingine linaniuma jamani, kuna mila na desturi zisizofaa katika jamii yetu eh? Hili swala lipo na yenyewe ni chanzo cha ukatili kwa watoto. Unakuta tuzungumzie swala la ukeketaji. Si wote nyinyi mnajua kwamba kuna swala la ukeketaji katika jamii. Mbona mjalizungumzia hili? Sasa namtaka mwenye lady hapa uniambie sasa ili swala la ukeketaji katika jamii lipoje?
Yaani kabila la Masai na Wakurya wakati watoto wakiwa bado wadogo.
Hao Masai na Wakurya. Aha. Ndio wanajihusisha sana na masuala ya ukeketaji.
Ndio.
Ulishashuhudia hili tukio?
Hapana.
Hapana, hata kusikia? Kusikia unasikia ila kushuhudia bado. Okay. Mnaweza kuniambia vyanzo sasa, mtazamaji anataka ajue kutokana na hivyo vyanzo ambavyo vinapelekea ukatili kwa watoto, sasa ni madhara yapi ambayo atayapata mtoto kutokana na nini, na swala la ukatili?
Mimi nazungumzia majeraha. Unakuta ni ile hali hata mzazi ampigana na baba, wala maelewano ndani, Mzazi ile hasira na mtoto kama amefanya kosa, zile hasira za mzazi anakuja anamalizia mtoto, anachukua kiwembe anamchana chana.
Ulishawahi kufanyiwa na baba au mama kitendo kama hicho?
Hapana.
Hapana. Aha, hujawahi kupigwa?
Nishawahi.
Aha, sasa mimi nataka uniambie hapo sababu za wewe kupigwa zilikuwa ni nini?
Nilikuwa nimeenda kuzurura.
Ah, kuzurura. Kwa nini uzurure? Sasa ilikuwaje kwaje hapo?
Nilikuwa nimeenda kuokota sungwi
Ulikuwa wewe na nani?
na marafiki zangu.
Ah, unaonekana unapenda sungwe. Aya bana, ehe, sasa tumeweza kuzungumzia madhara. Nataka na mwenye redio hapa uniambie madhara mengine ambayo yanaweza yakampata mtoto aliyefanyia kitendo cha ukatili.
Yaani madhara mtoto huingia katika makundi yasiyofaa. Kama mzazi wake yaani amemfukuza na ameamua kukimbia makundi yasiyofaa yani.
Na unafikiri akiingia katika hayo makundi yasiyofaa ni nini ambacho kitatokea?
Atakuwa anafanya nili madawa ya kulevya, unywaji pombe, uvutaji sigara.
Okay. Ulishawahi kushuhudia tukio lolote la kikatili au hata kusikia?
Ndio.
Nataka sasa nijue mimi pamoja na mtazamaji ili kwaje kwaje au yani ni nini sasa hicho ulichosimuliwa utujuze na sisi.
Kwa kuna mtu anaitwa Angel.
Aha.
Kaenda na marafiki zake huko, mamake kama amemtuma na nili sabuni. Akutana na mbaba hivi akawaita. Akaenda dukani akanunua pipi nyingi akawagawia. Wewe nataka akamwambiaje na nili Angel tuna wapi nyumbani? Angel akakataa. Yule baba alikuwa anaenda kuchiniana, anamfuatilia anamfuatilia anamfuatilia. Baada ya hapo akaenda kwenye nyumba hivi akamfanyia ukatili mpaka mtoto akafariki.
Ah! I see. Jamani, da akafariki.
Ndio.
Oh. Baada ya hapo ni nini ambacho kilitokea? Mama alichukuliwa hatua gani? Mzazi alichukuliwa hatua gani?
Yaani alifuata kupa juu, alikuja akaona mtoto wake amefariki, akapandisha majini.
Ah, kupandisha majini?
Ndio.
Unaniambia serious?
Ndio.
Au unaniambia movie hapa?
Hapana.
Ah! Mtazamaji, ni kujuze tu bado nipo na watoto hapa wa Amani Arts Group. Unaweza kulike, comments pamoja na kusubscribe Amani Arts Group na kuweza kujua kazi zote ambazo zinafanywa na Amani Arts Group. Langu jina ni Avelina Eugene, bado tunaendelea kuangaza katika kipindi safi cha Tuangaze na Watoto. Nachokijua mimi hapa ya kwamba huwa kuna huduma mbalimbali ambazo huwa zinatolewa endapo mtoto anakuwa amefanya kitendo cha ukatili. Nikizungumzia huduma ya kisaikolojia, huduma ya kiafya pamoja na huduma ya kisheria. Nikigeuka upande wa pili hapa namuona mtu fulani hivi miaka zijazo kadhaa hapa atakuwa ni lawyer mkubwa. Sasa mimi nataka uizungumzie huduma ya kisheria imekaaje yani.
Tutakapoona hawa watu ambao wanafanya ukatili, twende tukawashtaki
Kwa washtaki. Sasa kama mimi hapa na washtaki wapi?
kwa mwenyekiti,
Kwa mwenyekiti. Aha, sehemu nyingine.
polisi.
Wow. Very nice. You're so bright. I like it. Nataka sasa hapa Suzi mamangu amepoa fulani hivi, lakini na imani ya kwamba una kitu kwa brain. Sasa nataka sasa utuambie hicho kitu ulicho nacho kwenye akili yako kwamba huyu ameweza kuzungumzia huduma ya kisheria, si ndio? Sasa mimi nataka kwenye zile huduma zingine zilizobaki kisaikolojia pamoja na kiafya, nataka uzungumzie huduma moja hapo.
Kwa kweli no, yaani ni ile mfano ukimkuta mtoto anaweza akawa anapigwa, unaweza ukamsaidia ukampeleka hospitali akafanyiwa huduma ya kwanza.
Oh, tumpeleke hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana wewe na hospitali unazijua sana eh?
Ndio.
Wow. Vizuri. Sasa mwenye lady hapa nataka sasa na wewe utuelezee kidogo kuhusiana na huduma ya kisaikolojia hivi inakaje kaje? Yaani kwa mfano sasa wewe hapo umetoka shule ukakutana na mtoto mwenzio saa anapigwa, ni hatua ipi ambayo unaweza ukaichukua?
Nachukua yule mtu alikuwa anampiga mwenzake, namchukua na aliyopigwa, ndio kwa mzazi wangu, kuta mzazi wake hayupo, nampeleka kwa mwenyekiti.
Wapeleka kwa mwenyekiti.
Ndio.
Wow, nimewapenda sana nyinyi. Aise, mnanifurahisha na mnanipa burudani sana. Sasa mimi nataka mtazamaji pale, sawa eh?
Ya, ajue ni mnashauri nini, mnaishauri nini jamii, mnawashauri nini wadau, serikali pamoja na wazazi, kwa sababu kadri siku zinavyoendelea saa matukio ya ukatili yanazidi kuongezeka katika jamii. So yani nyie sasa kama watoto, nipo na watoto hapo kwa ninalinga sana siku ya leo. Nataka sasa mniambie, kwa sababu kipindi ni cha kwenu na kipindi kinahusu watoto, na kwa siku hii hapa leo mada inasema ukatili dhidi ya watoto. Sasa mimi nataka mniambie ni nini ambacho mnashauri. Nianze na Mama Suze, uniambie unaishauri nini serikali au wazazi au jamii kwa ujumla kuhusiana na swala la ukatili dhidi ya watoto?
Mimi ninavyowashauri, wakiona mtu yoyote anamfanyia mtoto ukatili au mtu mzima, aende ashtakiwe
Ashtakiwe. Na pa kumshtaki
polisi au kwa mwenyekiti.
Aha, hapo sawa. Ehe, sasa hapa nataka mwenye lady naye aniambie sasa, kwa kuwa kipindi cha watoto na tunaangaza na watoto, sasa na wewe ni mtoto, nataka ushauri wako ubezi kwa watoto. Unawashauri vipi watoto? Maana watoto pia wanaweza kuwa chanzo cha wakapelekea wao kuweza kufanyia ukatili. Sasa nataka sasa utushauri, washauri watoto, unatuambiaje hapo?
Mimi nawashauri watoto hivi, wakiona hilo tukio wakimbia haraka kushtaki kwa mwenyekiti au mahakamani,
Yaani wao watoto, yani wafanye nini ili waepukane na swala la ukatili? Maana wao wenyewe wanaweza kuwa chanzo cha wao kufanyia kitendo cha kikatili.
au wakati wamleta mzazi wao, yaani kwenda kwa mwenyekiti kumwambia matukio yao wanaofanyiwa, mwenyekiti kuchukua hatua na kuwakamata hao watu.
Mfano mimi hapa sasa nimeona hela ndani, si ndio?
Ndio.
Hiyo hela sitakiwi kuichukua, lakini mimi nikaichukua, sawa?
Ndio.
Sasa mimi ni mtoto, nataka sasa unishauri, yani unishauri. Kwa maana nimeichukua, mama anaweza akaja akanipiga akaniumiza. Sasa ili nisipate matendo ya kikatili, ili niepukane na hizo changamoto za masuala ya ukatili, ni nini ambacho nataka nifanye mimi kama mtoto?
Tabia hiyo tabia uiache yani.
Oh, niache. Sawa, nije kwa jirani yangu hapa. Nawe nataka sasa utuambie, uiambie serikali, uambie wanajamii, uambie wazazi pia kuhusiana na swala la ukatili dhidi ya watoto, ni nini ambacho unashauri?
Na washauri hata kukutana na watu wanaofanya ukatili kwa watoto wawakamate, wakishakamata wawaue.
Wawaue.
Ndio.
Serious.
Ndio.
Wawaue. Unamaanisha?
Ndio.
Mtazamaji, nipo na watoto wa Amani Arts Group na kama tumevyomsikia hapa, anaonekana anamaanisha kweli na hapendi hili swala la ukatili unaofanywa kwa watoto wenzake. Umemaanisha, si ndio?
Ndio.
Ehe, yeye anasema kwamba wauliwe, yani yupo serious anamaanisha. Ulikuwa nami Avelina Eugene, lakini tu nikukumbusha kwamba kuna mkataba wa kimataifa wa mwaka 1989 ambao unazungumzia haki pamoja na wajibu wa mtoto. Wewe mtoto ukipewa haki, kumbuka wajibu wako. Kuna haki lakini pia zipo nguzo kuu za mtoto. Kwa kipindi kingine tutakutana kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya watoto. Kumbuka kipindi ni Tuangaze na Watoto, unaweza kulike, comment, like pamoja na kusubscribe Amani Arts Group na kuweza kupata vitu vingi. Langu jina ulikuwa nami Avelina Eugene mwanzo mpaka tamati wa kipindi safi, kipindi cha Tuangaze na Watoto. Mwisho wa kipindi hichi hapa ndipo mwanzo wa maandalizi ya kipindi safi kingine kinachokuja. Kwa heri.